Hapa ndiyo Magufuli City, mji wa kiserikali ulioko jijini Dodoma. Ndipo yatapokuwa makao makuu ya nchi, wizara zote, taasisi zote, balozi za nchi zote zilizopo jijini Dar es Salaam zitahamia hapo, na utakuwa ni mji wa kiserikali ambao sasa unaendelea kujengwa, na hii ni awamu ya pili. Mwaka 2016, serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati liliamua kuivalia njuga suala la serikali kuhamia Dodoma. Ilikuwa ni ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye mwaka 1973 aliazimia kuhamisha serikali yote na makao makuu kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Ujenzi huu ulianza kwa kujengwa barabara za kuzunguka eneo lenye ukubwa wa ekari 1543 au hekta 617, eneo ambalo lipo kilomita 17 kutoka katikati ya jiji la Dodoma katika kata ya Ihumwa, eneo la Mitumba, ambapo ndipo serikali ilitenga kama eneo kutakakojengwa mji wa kiserikali. Na mji huo ukaitwa Magufuli City au mji wa Magufuli. Tizama majengo ya wizara mbalimbali, balozi mbalimbali, taasisi za kiserikali na kila idara za kiserikali zitakuwa katika eneo hili lenye upana au ukubwa wa hekari 1543 au hekta 617. Utakuwa ni mji wa kisasa uliopangiliwa kitaalam, uliofanyiwa usanifu yakinifu kabisa. Utakuwa ni mji ambao una kila kitu kinachotakiwa, kuanzia miundombinu ya tehama, maji.
Kama mnavyoona hapa, tuko katika eneo la mji wa serikali Mtumba, Dodoma, ambapo ujenzi wa ofisi za wizara unaendelea na tayari ujenzi wa majengo 24 ya wizara mbalimbali umeanza na wakandarasi wa umma na wa binafsi wanatekeleza huo ujenzi. Na sasa hivi wizara ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi, hasa katika misingi, pamoja na wengine wakiwa katika kukamilisha ghorofa ya chini pamoja na ghorofa ya kwanza ili kuendelea na ghorofa nyingine huko mpaka ghorofa ya 11. Kwa hiyo kwa ujumla hadi sasa kazi hiyo inaendelea.
Litakuwa ni jiji la kisasa, mji wa kisasa wenye teknolojia kubwa. Hata maji yatakayokuwepo kwenye jiji hili yaliyotumika, yaani maji taka, mfumo wake utaunganishwa katika mitambo maalum ambayo itaweza kuyarecycle na kuyasafisha tena yaweze kutumika kwa mara nyingine. Kutafungwa mifumo ya mawasiliano, mifumo ya tehama, yaani kwa kifupi litakuwa ni jiji la kisasa, kwa lugha ya Kizungu a modern city. Mradi huu utagharimu serikali yetu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 4.78 au fedha ya Kitanzania trilioni 10.71. Fedha hizo zitatoka kwenye serikali yetu, yani kwa sisi wa Tanzania tukilipa kodi, lakini pia wafadhili, mashirika ya umma kama NHC, shirika la nyumba, NSSF na PPF, mashirika binafsi pamoja na taasisi za kiserikali. Tayari awamu ya kwanza ya ujenzi ilishafanyika tangu wakati wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambapo majengo kadhaa yalianza kufanya kazi na baadhi ya wizara zilianza kuhama. Lakini sasa awamu ya pili inaendelea. Miundombinu wezeshi kama maji, umeme, mawasiliano, tehama, uokoaji, upandaji wa miti na huduma za kijamii, vyote vinaendelea sambamba na ujenzi wa majengo katika awamu hii ya pili. Serikali ya Tanzania ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni ilitoa bilioni 300 ili kuhakikisha ujenzi huo hausimami bali unaendelea. Jumla ya wakandarasi 9 ikiwemo serikali yenyewe wanaendelea kutekeleza mradi huu, ambapo watu zaidi ya 8,200 wameajiriwa au wamejipatia ajira katika mradi huu. Ikumbukwe Tanzania siyo nchi ya kwanza kuhamisha makao makuu kutoka mji mmoja kwenda mwingine. Katika Afrika, Nigeria ilishawahi kufanya hivyo kwa kutoa makao makuu kutoka mji wa Lagos kwenda Ibadan, Abuja. Lakini pia Nchi ya Ivory Coast pia imeshawahi kufanya hivyo. Kwa Ulaya pia mataifa kadhaa yameshafanya jambo kama hilo la kuhamisha makao makuu kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Hata wakati huu nchi ya Indonesia inahamisha makao yake makuu kutoka katika eneo la Bali, Java huko na kupeleka sehemu nyingine. Katika kurahisisha utekelezaji wa mradi huo, Shirika la Nyumba la Taifa NHC likaamua kujenga kiwanda cha kutengeneza tofali katika eneo hili la mji wa kiserikali wa Mtumba jijini Dodoma. Kiwanda hicho kinaendelea kuzalisha tofali kwa ajili ya miradi mbalimbali na ujenzi wa majengo mbalimbali kwa ajili ya wizara, balozi, taasisi na idara za kiserikali pamoja na Ikulu. Dodoma itang'ara, Dodoma inang'ara. Dodoma sasa ni jiji na linaendelea kujengwa zaidi na zaidi. Uwepo wa mji wa Magufuli katika jiji la Dodoma, the Magufuli City, utafanya jiji hilo kupanuka zaidi na kuwa kubwa zaidi. Ikumbukwe mji wa Magufuli pekee, yaani eneo hili la mradi la mji wa kiserikali, litakuwa la kipekee la aina yake lililojengwa kisasa zaidi. Majengo yote yanayojengwa eneo hili yamesanifiwa kikamilifu yakiwa yenye ubora na muonekano mzuri sana. Imagine Dodoma itakuwaje? Dodoma itang'araje? Utakuwa ni mji wa aina yake wenye kung'ara. Wataalamu wanasema itakuwa ni mji ambao utakuwa uko busy sana. Serikali inasema pia bandari kavu itawekwa Dodoma, uwanja wa mpira utawekwa wa viwango vikubwa kabisa. Tayari serikali imeandaa pesa kwa ajili ya kujenga uwanja mkubwa wa mpira katika jiji la Dodoma. Si hivyo tu, uwanja wa ndege wa Dodoma wa kimataifa unajengwa. Mtu atakuwa akiweza kutoka Ulaya na kutua Dodoma moja kwa moja. Mabalozi wa nchi mbalimbali watakaokuwa wakifika ikulu ya nchi au makao makuu ya nchi au kwenye balozi zao ambazo zitahama kutoka Dar es Salaam kuhamia Dodoma hawatopata tabu kabisa. Ndoto hii wapo marais wengi waliopita katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hawajaweza kuitekeleza. Wapo waliojaribu wakaishia kuhamisha bunge, tunawapa pongezi. Lakini JPM akaamua kuja kumaliza kazi. Samia anaamua kuishindilia kabisa. Kama mwamba alikandamiza, mama anaikandamiza zaidi kuhakikisha kwamba serikali yote inahamia Dodoma na Dodoma yanakuwa ndiyo makao makuu ya nchi. Eneo lenye upana wa hekari 1543, hekta 617, kilomita 17 nje kidogo ya mji wa Dodoma katika kata ya Ihumwa, eneo la Mtumba, ndiko ambako mji wa kiserikali uliopewa jina la Magufuli City unaendelea kujengwa. Wataalamu, mainjinia, makampuni, mashirika ya kiserikali wote wako kazini wakiujenga mji huu. Ofisi za wizara zote za kiserikali, taasisi zote za kiserikali, idara zote za kiserikali, wakala zote za kiserikali pamoja na balozi zote na ikulu na kila kitu sasa ni Dodoma. Kwa kifupi, Dodoma ndiko nchi inaelekea, ndiko nchi itakakokuwa. Unaambiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1973 aliona ndoto hii na akawaza itekelezwe. Lakini wakati wa mwamba John Pombe Magufuli ndipo ndoto yake inaanza kuwa halisi. Ilianza kwa bunge kuhamia Dodoma kabla ya John Pombe Magufuli. Kwanza bunge tayari lilihamia Dodoma. Hiyo ilikuwa ni ishara moja kwa moja kwamba viongozi wetu walikuwa na tamani ndoto ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere itimie, na kitendo cha Magufuli kuja kuhakikisha inaenda ikulu kule, basi ni funga kazi. Karibu like, subscribe, comment.